Dunia yetu ina mambo mengi sana, kwani mpaka tumefika leo hii kuna vitu ambavyo vilishawahi kugundulika lakini vikashindwa kupatiwa ufumbuzi. Na usilolijua ni kwamba kati ya vitu hivi vingi viligundulika hapa Afrika. Afrika ni bara la pili kwa ukubwa duniani na bara la pili linaloongoza kuwa na watu wengi zaidi baada ya bara la Asia. Basi leo tumekuandalia vitu 7 ambavyo viligundulika katika bara la Afrika na wala hakuna maelezo sahihi yaliyopatikana juu ya vitu hivyo. Enjoy. Hakuna chanzo chochote kilichoelezea chanzo cha uwepo wa maduara haya katika jangwa la Namibia lililopo kusini mwa Afrika. Jangwa hilo limezungukwa na nyasi fupifupi ambazo hazijakaribiana sana na hivyo kuacha nafasi katikati ya nyasi hizo. Nyasi hizo zimezunguka kwa kutengeneza duara ambalo linakuwa na upana sawa, ambapo duara hilo haliwezi kufunikwa au kuzibwa na nyasi hizo kwa muda wote zinapoota. Inaelezwa kuwa maduara hayo yanachukua eneo kubwa la jangwa hilo lililopo Namibia. Kuna nadharia mbalimbali zinazoelezea sababu ya kutokea kwa maduara hayo, mojawapo ikisemwa kuwa kuna wadudu ambao wanapatikana chini ya ardhi wanaokula mizizi na kuharibu majani hayo na kusababisha uwepo wa maduara juu ya uso wa jangwa hilo. Je, inawezekana vipi mimea iliwe chini ya ardhi na kutengeneza maduara yasiyo hata na nyasi katikati? Je, wadudu hao inakuwaje wale mimea kwa kufuata mzunguko sahihi, yani bila hata kupindisha mwonekano wa maduara katika jangwa zima? Kwa sababu kipenyo cha maduara hayo kinakuwa sawa pasipo hata kuonekana nyasi zingine zimezidi upande mmoja. Ni kweli tunawaamini wataalam, lakini kwa hili lazima kuna kitu kimejificha. Masalia haya yanapatikana katika mashariki ya nchi ya Kenya pembezoni mwa bahari ya Hindi. Masalia haya yaligundulika mnamo mwaka 1920, na jambo la kushangaza kuhusu magofu haya ya kale ni kwamba yalikuwa yamejengwa kwa umaridadi mkubwa na vilipatikana baadhi ya vitu katika magofu hayo kama vile majengo marefu, nyumba nzuri, vioo na vitu vingine vya sanaa. Inasemekana mji huu ulianzishwa katika karne ya 13 na kuvunjwa mnamo karne ya 17. Jambo la kushangaza ni kwamba hakuna taarifa zozote katika historia zilizowahi kuonyesha uwepo wa mji, na kuna viashiria vingi vinavyoonyesha kuwa mji huu ulikuwa unatumika katika biashara, ambako huko ulipatikana ushahidi kidogo kama vile sarafu za kale na kadhalika. Mnamo mwaka 2015, wanasayansi waliweza kugundua masalia mapya ya kale katika pango moja huko Afrika ya Kusini. Wanasayansi hao waliweza kugundua mafuvu 15 yanayosadikika kuwa ni ya binadamu, yakiwemo ya wanaume, wanawake na watoto. Masalia hayo yameshindwa kabisa kufahamika kuwa yalikuwepo kwa miaka mingapi. Je, ni miaka 1000 au zaidi ya milioni? Mpaka sasa watafiti hawajatoa majibu yoyote kuhusu miaka inayosadikika masalia hayo yaliishi. Kuna mawe yenye umbo la duara yaliyogunduliwa kaskazini mwa nchi ya Gambia. Mawe haya yamechukua ukubwa wa kilomita za mraba 30,000 na kufanya kuwa eneo kubwa pekee lililokuwa na mkusanyiko wa mawe hayo duniani. Wanasayansi wameshindwa kutambua kabisa mawe hayo yalitokana na nini au kama yalijengwa, je, ni jamii hipi waliojenga mawe hayo? Mpaka leo hakuna ufumbuzi kamili uliotolewa juu ya uwepo wa mawe hayo. Wanajiolojia waliweza kugundua aina za miamba na mawe katika miaka ya nyuma, lakini mnamo mwaka 1990 mwanajiolojia aliyetambuliwa kwa jina la Angelo Pitoni aliweza kugundua jiwe la ajabu katika nchi ya Sierra Leone. Mwanajiolojia huyo aliweza kugundua jiwe la bluu ambalo linasemekana lilikuwepo tangu miaka 12,000 BC. Hivyo aliamua kutuma vipande vya mawe hayo katika nchi ya Ujerumani, kingine mji wa Roma, kingine Geneva na Tokyo.
Yote haya akifanya ni kwa ajili ya uchunguzi, lakini hakuna hata mmoja aliyerudisha majibu kwa kueleza kuwa jiwe lile la bluu limetoka wapi au limetokana na nini. Kuna baadhi ya wanyama ambao huwa wanaishi na binadamu kama vile paka, mbwa na hata wanyama wengine wakali kama vile chui. Kuna mabaki ya baadhi ya wanyama yaligundulika ambayo yalikuwa yameishi muda mrefu zaidi na inasemekana ilikuwa hata kabla ya ujenzi wa piramidi za Misri. Mabaki hayo yalikuwa yamejitenga katika eneo moja, hivyo inaonyesha kuwa kuna jamii ambayo iliishi pamoja na wanyama hawa wakifugwa. Baadhi ya mabaki hayo ni kama vile mabaki ya kiboko, tembo na baadhi ya aina za nyani. Kinachoshangaza ni kwamba ingawa mabaki haya yalionekana ni ya muda mrefu sana, mengi yalionekana kufanana na baadhi ya wanyama waliopo sasa na kuzua maswali mengi. Mnamo mwaka 2019 watafiti waliweza kugundua miamba migumu huko nchini Madagascar. Ni aina ya miamba inayotokana na mabadiliko ya baadhi ya miamba kutoka aina moja kwenda aina nyingine. Miamba hii iligundulika na wanasayansi kutoka nchini Colombia na baadaye kufanya utafiti juu ya miamba hiyo, lakini walishindwa kujua ilitokana na nini kwa sababu walikuta miamba hiyo katika usawa wa juu ya ardhi, kitendo ambacho kilizua mijadala mingi kutokana na kwamba miamba hiyo hupatikana sehemu yenye joto kubwa na mgandamizo mkubwa wa hewa. Mpaka leo haijawahi kujulikana miamba hiyo ilitokea wapi au ilitokana na nini. Kwa leo tuishie hapo, ili usiweze kupitwa na video nyingine za kufurahisha, kuburudisha na kuelimisha kama hizi. Tunakushauri uweze kusubscribe na kuwasha notification ili siku nyingine tukiwaletea video mpya msiweze kupitwa. Tunawatakia siku njema. Kwa heri.